Kwa majina naitwa Allen Muhangwa na hudumu kama mratibu mradi wa ushirikishaji wa vijana Afrika Mashariki kwa mkoa wa Songwe ambao unatekelezwa na shirika la HEIFER. Kwa ufupi sana, labda niweze kutoa hasa maana ya huu mradi. Mradi wa ushirikishaji wa vijana Afrika Mashariki ni mradi ambao umekuja mahususi kwa ajili ya kuwafikia vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 wakiwa katika makundi makuu mawili, vijana wa miaka 15 mpaka 18, lakini pia vijana wa miaka 19 mpaka 24. Ni mradi ambao unatekelezwa katika mataifa mawili, Tanzania na Uganda, ila kwa Tanzania umelenga kufikia vijana wapatao 10,000 na unatekelezwa katika mikoa minne ambao ni Njombe, Iringa na Mbeya pamoja na Songwe. Kwa mkoa wa Songwe ambao ndo hasa mimi nahusika moja kwa moja, mradi umelenga kufikia vijana 2358 kuweza kuwaunganisha katika vikundi mbalimbali, ambapo mpaka sasa sisi kama shirika la HEIFER kwa mkoa wa Songwe tumeweza kuwafikia vijana 2445 kwa muda wa miaka 4 na tumebakiza mwaka mmoja kufikia mwaka wa tano ambapo ndipo mradi utafikia ukomo. Vijana hawa wanapatikana katika kata 9 za halmashauri ya wilaya ya Mbozi, ambapo baadhi ya hizo kata ni kama Mlangali, Isansa, kuna kata ya Hasanga, Vawa, tunapatikana pia Nyimbili na kata zingine kama Msia kwa kuzitaja chache. Sasa tunafanyaje kuwapata hawa vijana? HEIFER iko na namna kuu mbili au modo au approach ambayo inatumia kuweza kuwapata vijana, ambao namna ya kwanza inaitwa VBHCD model, ambayo yenyewe imelenga zaidi kwenye kuitumia jamii husika kuweza kuifikia jamii yenyewe, ambapo hapa sasa sisi kama HEIFER tunakwenda kwenye kila kata na kuweza kushirikiana na serikali ngazi ya kata, ngazi ya vijiji kuwapata vijana ambao wanaweza wakatumika kama rasilimali nzuri ya kuweza kuwafikia na kuwasaidia vijana wengine, ambao vijana hawa tunawafanyia usaili na wanaitwa wawezeshaji jamii. Vijana hawa wanapewa jukumu la kuweza kuwatafuta vijana wengine kwa ajili ya kuwahamasisha kujiunga na mradi. Wanapowafikia hawa vijana sasa wanaunda vikundi, na vikundi vyetu ni vya kuanzia watu 15, kuanzia watu 25 mpaka 30. Kwa tumefanya hivyo tukianza na vikundi 42 kwa mwaka 2017 na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuko na vikundi 119 ambavyo ndio vinatengeneza idadi ya hao watu 2445. Hiyo ni namna ya kwanza. Sasa namna ya pili ni namna ambayo inaitwa the hub model. Hub model, hawa vijana wote ambao wanaungana kwa pamoja wamehamasishwa kwenye vikundi 119. Mwisho wa siku HEIFER tumeondoka, mradi umekwisha, tunawaacha kwa namna gani? HEIFER ikaja na mkakati wa kutengeneza uendelevu wa hiki kinachofanyika ili vijana waendelee kujishughulisha kwenye shughuli kuu za uzalishaji ili kufikia hilo lengo kuu la mradi ambalo ni kuhakikisha vijana wamejitengenezea kipato na wameinua hali ya uchumi. Kwa sasa ikaanzishwa kitu inaitwa hub model. Hub model, hawa vijana wote wanaletwa pamoja na kuunda ushirika wa vijana, ambapo kwa halmashauri ya wilaya ya Mbozi tuna ushirika wa vijana wa jasiriamali Mbozi, au unaweza kuita inaitwa Youth Entrepreneurs Cooperative Society, kwa kifupi sana inaitwa YECOS. Ni ushirika ambao umeweza kuundwa kutokana na vijana ambao tuliwafikia kwa kuwahamasisha kupitia wawezeshaji jamii, na mpaka sasa huu ushirika uko na wanachama wapatao 558. Umeweza kuanzisha shughuli mbalimbali, wako na ofisi yao, wanafanya shughuli za uzalishaji, ambapo kwa sasa wako wanamiliki mashine za kuchakata chakula, wana duka la kuuza pembejeo, wanafanya biashara za kukusanya kuku za wanachama na kuzitafutia masoko. Lakini pia wanaweza kuwauzia vifaranga wanachama, kwa sababu pia wanatotolesha vifaranga vyao wenyewe na kuwauzia wanachama ili wazalishe kuku kwa wingi, baadaye waweze kuuza kupitia ushirika masoko ambayo yanatafutwa na ushirika. Ushirika umekwenda mbali zaidi, lakini pia kuingia makubaliano ya kimkataba na wadau mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu wanaitwa Highland Seeds wanapatikana pale Mbeya, ambao wameingia mkataba na ushirika wa vijana wa ujasiriamali kama supplier mkubwa wa mbegu kwa wanachama wa ushirika. Lakini haya lengo kuu ni nini? Ni kuhakikisha hawa vijana wameinuka kiuchumi. Na kitu pekee ambacho ni maalum sana kwenye hili ambacho kinapelekea mpaka mambo yote yanatokea ni kwamba HEIFER imeamua kuwekeza kwa vijana wenyewe kuweza kuwasaidia vijana wenzao kwa kuwafikia, kuwahamasisha, lakini pia kuweza kutengeneza mtandao ambao vijana wanatambua kwamba Wana uwezo wa kutengeneza akiba na kuzalisha kwa kiasi chao ambacho kuanzia pale kabla hawajaaminika nje kwenye taasisi za kifedha.